Mtazamaji bwana, baada ya Kajala na Harmonize kusambaa kwa rumors kwamba wameachana na Karima Story akaja katilia mkazo swala hilo, ni kwamba leo bwana, katika shughuli mojawapo ambayo imehappen bwana, ni kwamba Kajala alikuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa katika shughuli hiyo. Sasa kutokana na kwamba Kajala ni miongoni mwa wageni waalikwa bwana, amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya topic ya kwanza kabisa katika maswali pendwa ambayo watu wengi sana walikuwa wanamtafuta Kajala wamuulize ni issue ya yeye na Harmonize, je, wako pamoja au wameachana kama the way ambavyo wadau wanavyozungumza huko mitandaoni, hususan Karima Story. Umeona bwana, so moja kwa moja bwana, baada ya kile ambacho kimetokea ni kwamba moja kwa moja Kajala kaulizwa swali na waandishi kwamba je, yeye na Harmonize kwa sasa hivi wako katika situation gani? Ni kweli wameachana au wako pamoja? Na usiku huo walikuwa wanatarajiwa kuonekana wakiwa pamoja, wameenda pale pamoja, lakini ameonekana Kajala ameenda peke yake. Je, ni kwamba wameachana au la? Lakini swali hilo bwana Kajala amelijibu kwa kulikwepa, yani amelikwepa. Akaulizwa kwamba je, bwana, hilo swali linahusiana kweli na hiki ambacho tumekuja hapa leo kukifanya? Lakini baadaye baada ya waandishi wa habari kumkazia bwana, akasema Kajala ikabidi aseme kwamba hawezi akajibu hilo swali kwa leo, kwani leo bwana hataki kujibu kabisa maswali ya udaku, aulizwe kuhusiana na kile ambacho kimemfanya aende katika hiyo hafla. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba Kajala amegoma kujibu swali iwapo kama yeye na Harmonize wameachana au la.
Tufocus na hii kitu ambayo imetuleta hapa leo kweli. Haya mambo mengine ya udaku yatakuwa baadaye.
Ya, so hayo ndo majibu ambayo ameyatoa kwamba wa focus na udaku. Hayo mambo mengine watakuja kuyazungumza huko baadaye, mambo ya udaku. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kama ulikuwa hujui bwana, story ni ndefu kidogo kuhusiana na hii issue, maana Karima Story ndo amekuja kuiibua akidai kwamba Harmonize na Kajala wameachana na sababu ambayo imefanya sasa hivi waachane ni kubwa, hadhani kama wanaweza wakarudiana. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kwelikweli huko mtandaoni bwana. This time around, moja kati ya story ambayo imemake headline ni kwamba Karima Story bwana amerudi tena kwa mara nyingine kuja kuzungumza kuhusiana na ugomvi uliopo kati ya wapendanao. Bwana huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize na Kajala. Bwana Harmonize na Kajala bwana, kumbe kuna ugomvi kweli, na kwa mujibu wa Karima Story, japokuwa kwamba wamekuwa wakijitahidi sana kudhihirisha wenyewe, yani Harmonize na Kajala wamekuwa wakijitahidi sana kudhihirisha kwamba hawana ugomvi, wako poa, hawajagombana, wanapendana, bado wapo kwenye mahusiano, lakini inavyoonyesha ni kwamba kuna fukuto la chini kwa chini. Kwa mujibu wa peji mbalimbali zimekuja kuripoti kile ambacho Karima Story amekuja kukithibitisha kwamba hawa wawili bwana hawana mahusiano mazuri, wana ugomvi, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba kila mtu anaishi kwake, yani kwamba Harmonize anaishi kwake, Kajala naye pia anaishi kwake, yani kwamba Kajala ameamua kuondoka nyumbani kwa Harmonize Konde Boy. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuibua mzozo baada ya kufahamika hivyo kwamba Harmonize na Kajala wametengana, na Karima Story of course amekuja kulizungumzia hilo swala waziwazi akidai kwamba sababu ambayo imefanya wawili hawa sasa hivi hapa kutengana bwana ni nzito kiasi kwamba hawezi hata yeye mwenyewe kuizungumzia waziwazi katika interview ambayo alikuwa anafanya na waandishi wa habari. Kwa hiyo Karima Story bwana amefanya interview na kule Sabasaba jijini Dar es Salaam, na amedai kwamba hawezi akaelezea kilichotokea kati ya Harmonize na Kajala, lakini kwa sasa hivi hawana maelewano mazuri. Karima Story bwana amejazia kwa kusema kwamba kama kawaida Harmonize of course anampenda sana Kajala, lakini vitendo ambavyo anavyovifanya bwana vinaonyesha kama vile hayuko serious na mahusiano yake. Yani kwa mujibu wa Karima Story anasema kwamba Harmonize hajawahi kuonyesha kwamba kweli yuko serious na mahusiano yake dhidi ya Kajala. Wakati huo Kajala yeye anaonekana kwamba ameamua kusettle down, ameamua kutulia kabisa, kusiwe na jambo lingine lolote lile la kumkwaza Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe amekuwa akiyumba. Hivyo.
Hivyo basi Karima Story bwana amedai kwamba sasa hivi Harmonize anajitahidi sana tena kurudi katika kurudisha mapenzi yake yeye na Kajala, kwani ameonekana hivi karibuni bwana akiwa yuko amempeleka mjukuu. Yaani hivi karibuni bwana ni kwamba Harmonize ameonekana yeye akiwa yuko na Amara mtoto wa Marioo na Paula, ameamua kumpeleka shopping, lakini still bado upendo wa Kajala haujarudi kwake, wamegombana. Kari akaulizwa kwamba bwana, inasemekana kwamba kuna message, ni hilo kwamba Kajala amefumania message za Harmonize na wanawake wengine au kuna lingine? Kwa mujibu wa Karima Story anadai kwamba kuna jingine kabisa na ni zito kweli kweli. Kajala kuvumilia kidogo imekuwa mtihani kwake. So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na kauli hiyo ambayo ameizungumza Karima Story dhidi ya mahusiano ya Harmonize na Kajala. Kwa mfano hapa bwana kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba ugomvi wa Harmonize na Kajala ni mzito sana kuliko watu wanavyodhania, na wawili hao sasa hivi hawana maelewano mazuri hata kidogo. Lakini hapa chini wakaja wakaweka caption kwamba mwanamitandao maarufu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Karima Story amefunguka tetesi za ugomvi mpya wa msanii Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala, huku akidai kwamba sababu iliyowafanya waachane sasa hivi ni kubwa isiyoweza hata kuzungumzika. Lakini pia peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Harmonize na Kajala safari hii kurudiana kwa kweli imeshindikana kabisa, mambo ni mazito. Na huyo ni Karima Story mwenyewe baada ya kufanya interview ameenda kuandika hiyo caption. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo bwana, lakini pia vile vile hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Bwana, nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Kajala atafute mtu alika lake, hawa vijana hawamfai. Kuna mwingine ameandika kwamba bwana waachane tu, maana tumeshawachoka, tunaipenda hiyo kapo yao, ila tumewachoka kila siku kuachana kurudiana, kuachana kurudiana, wakiachana kila mtu achukue 50 zake. Mwingine huyu hapa anasema bwana, ila mimi hii kapo bwana huwaga naipenda, kwa nini hawaelewani, watulie. Mwingine anasema bwana muongo huyu, angekuwa anajua kisa angeishafanya breaking news na kila mtu angefahamishwa. Mdau mwingine amesema kwamba bwana, mimi ninaposikiaga habari kama hizi roho huwaga inaniuma sana, bora mngeachana tu, msiongelee tafadhali. Kuna bidada hapa amekuja amecomment kwamba bwana waachane tu maana tumewachoka sana tena sana. Kajala naye pia ni waku